Hapo jana stori kubwa ambayo ilikuwa inazungumzwa sana ni stori ya star wa muziki kutokea hapa 254 Samidoh mwenyewe ambaye alikuwa na land hapa nchini kutoka Marekani. Unafahamu alikuwa amesafiri kule kwa muda wa miezi miwili kwa ajili ya kufanya shows, na pale airport tulishuhudia wasanii kama vile DJ Fatxo wakimkaribisha na nyimbo 90K alikuwa pia pale, na kwa upande wa familia tulimuona manager wake ambaye nadhani anaitwa Moses na pia watoto wake walikuwepo pale. Sasa maswali mengi yakawa ni kwa nini mpenzi wake au mkewe Edday Nderitu hakuwepo pale. Hilo ni swali ambalo wengi wanajiuliza, lakini pia wengi walitarajia huenda Karen Nyamu atakuwepo baada ya zile tickets ambazo alizishare day one wakati ambapo Samidoh alikuwa akisafiri. Lakini Karen akadai kwamba walikuwa wanasafiri pamoja hadi Dubai kwa ajili ya biashara, alafu Samidoh aelekee Marekani. Sasa wengi walitarajia huenda Karen Nyamu atakuwepo, lakini pia mkewe Samidoh atakuwepo. Na topic kubwa ambayo inazungumzwa asubuhi ya leo ni kwamba wawili hawa wana ujauzito. Of course Karen alishazungumza hicho na tukaona picha kule mitandaoni, lakini pia wengine wakaanza kuzungumza eti mkewe ana ujauzito. Hilo silifahamu, lakini nafuatilia. Iwapo watatangaza basi nitakujuza yote papa hapa. Sasa wengi wanadai kwamba huenda hawakukuja kwa sababu mkewe ana ujauzito, lakini pia wanadai kwamba anataka kupumzika. Lakini kwa upande wa Karen wengi wanadai basi labda alikuwa busy na mambo yake ya campaign kwa sababu mwaka ujao anawania kiti cha useneta hapa jijini Nairobi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maswali ambayo wengi wanajiuliza sana na wangependa sana at least wapate majibu. Lakini kabla ya sisi kupata majibu ni kwa nini wawili hawa hawakutokea pale airport kumkaribisha Samidoh, niambie wewe unadhani ni kwa nini Karen na Edday Nderitu hakuna mmoja wao ambaye alijitokeza pale airport kwa ajili ya kumpokea? Sababu Karen angempeleka mtoto kwa sababu watoto wengine tuliwaona pale. Wao nadhani ni kipi? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.